Bad luck. Lini nitakuwa na bahati, mimi si wa kufurahi wala kucheka, mimi wa kusikitika,
Wewe. Hebu acha. Unataka kumwokota nani? Unataka kumwokotea nani hivyo vitu?
mimi wa kusikitika, tu kutwa vibweka.
Ehe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Samahani dadangu, nilikuwa sijaona kabisa yani.
Hey! Hey, mwenzetu siku hizi amekuwa kipofu. Hizo haraka haraka ulikuwa unakimbilia wapi mpaka ukao uoni?
Hapana dadangu, nilikuwa nina haraka, kwa hivyo sijaangalia kabisa chini. Naomba tu mambo yasiwe mengi, niambie tu ni shilingi ngapi inahitajika ili niweze kukulipa mimi niendelee na safari zangu.
Hapo hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa sikiliza nikwambie. Andazi moja ni shilingi 2000. Sasa nataka uhesabu mandazi yako mangapi hapo. Ujumlishe wewe mwenyewe kwamba ni shilingi ngapi.
Dada, andazi shilingi 100 leo niuzie shilingi 2000 kweli dadangu?
Ha? Shilingi 100 umekaria hayo mandazi ya mtaani? Mandazi hayo yana nazi, yametiwa maziwa, yana Blue Band, afu kauze shilingi 100.
Sawa dadangu, hebu naomba uniambie ni shilingi ngapi tufanye ili mimi nikulipe alafu niondoke.
He, nikusaidie tu hesabu maana ulivyo na hiyo suti yako ilivyokupauka. Hayo maandazi yako matano ni shilingi 10,000 baba. Sijui unaelewa?
10,000? Sawa. Mimi nina hela hii hapa. Hii hapa ni shilingi 2000. Nikirudi nitakupatia hiyo pesa nyingine. Tafadhali naomba upokee hii.
Sitaki habari ya kurudi. Mimi nataka unimalize, umalizie kabisa hela yangu hapa hapa. Shilingi 10,000. Sijui unaelewa? Shilingi 10,000. Wewe sitaki wewe subiri wewe.
Hii hapa hii. Sikiliza dadangu, sikiliza dadangu.
Hii 2000 fanyie nini?
Mimi nitakuja
Unaficha nini hapa?
Mama, naomba nisamehe.
Nikusamee? Hivi ni mara ngapi nilikuwa nikikuuliza kama umeshaanza kujihusisha kwenye masuala ya kimahusiano, unanikatalia? Haya, ni nini hapa kinatokea sasa hivi? Sikiliza. Wewe, naomba uniambie ukweli. La sivyo humu ndani hapata kalika.
Mama, naomba tu nikwambie ukweli. Mama, mimi mjamzito.
Mjamzito? Haya, niambie ujauzito ni wa nani? Yaani naomba utoe miguu yako humu ndani, uondoke uende kwa huyo huyo aliyekupatia ujauzito. Hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Unanielewa?
Lakini mama, hii ni bahati mbaya. Naomba tu nisamehe, sitarudia.
Pumbavu! Yaani hapa nyumbani kwangu naomba uondoke. Toka hapa nyumbani kwangu. Unanielewa? Nimesema ondoka, ondoka.
Naomba msaada.
Msaada gani unaotaka wewe?
Sijala tangu asubuhi brother.
Asi mdogo wangu, ningelikuwa na chochote mimi ningekupa, lakini kwa leo sina kitu kabisa.
Sijala tangu asubuhi.
Sawa, nalijua hilo. Hata mimi pia sijala. Ningekuwa na chochote mimi ningekupa.
Nisaidie hela ya kula.
Sawa, lakini mimi sina kitu mpaka sasa hivi.
Tulia. Tulia, Tulia hivyo hivyo.
Tikisika na kutoa shingo.
Tili tala. Tulia hivyo hivyo. Tulia.
Tulia. Tulia. Chukua kila kitu. Sasa juu. Na kutoa tumbo sasa hivi hapo.
Tulia.
Na kutoa filigisu. Tulia. Oh. Chukua ndoki. Tulia mwanangu. Chukua sababu. Tulia.
Shamba nini? Mimi ndo navigeta. Mzuri wa sura, mchafu wa roho. Tulia. Mali za kishua hizi.
Tulia.
Tulia wewe.
Oh, tulia.
Tulia.
Vua koti. Vua koti.
Vua koti wewe.
Vua.
Vua.
Blaza, hizo nenda kumaliza zangu tu za kazi.
Oa, huu mshamba nini, hamna chochote huko.
Tulia.
Tulia wewe.
Wewe.
Tulia. Oa, tuondoke boy.
Wewe. Tulia. Latin.
Na bahati mbaya kama nimelala na bundi, kila linalotokea ni mimi tu ndo gundi.
Vijana mimi nawezaje kuomba kazi jamani? Mungu. Mungu mimi unipendi mimi.
Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie.
Sikiliza shoga yangu Mariamu.
Niambie.
Shoga. Leo si nimemkomesha huyo Dayo.
Wewe umemfanyaje?
Nimechukua chai yangu shoga yangu. Nimeiandaa. Nikamwekea hapo mlangoni kwake.
Wewe usiniambie. Ikaweje?
Alivyotoka tu akaikua.
Wewe. Ukamfanyeje?
He? Yaani hapa ilikuwa ni vurumati. Nimemwashia moto. Nimemwambia nilipe maandazi. Nikamwambiaje? Naomba nilipe maandazi yangu.
Yalikuwa mangapi shoga yangu?
Maandazi yalikuwa ni 500 shoga yangu.
500 hiyo.
500 nimenunua maandazi haya 500. Nikamwambia andazi moja ni shilingi 2000.
Ah, udugu we.
Hey, shoga yangu.
We, baada ya shilingi 100 2000.
Sasa je? Sasa maandazi shoga yangu yametiwa nazi, yametiwa maziwa, yamekandwa na Blue Band. 100. Mwambia haya sio maandazi ya mtaani. Nimemwashia moto hapa, nikamwambia sitaki kuelewa. Kwa hiyo maandazi 5 shilingi 10,000.
Umejua kumkomesha. Sasa alikupa hiyo hela?
Shoga yangu anipe, amenipa shilingi 2000.
Kwa hiyo ilitokea varangati hapa.
We. Kwanza chai yenyewe ya jana, maandazi 500 nimeingiza 2000. Na shida gani?
Wacha. Kwanza mimi nilikuwa wapi shoga yangu?
Najua sasa hata ulipokuwa.
Sungetia hata ukunga mimi nitoke ndani.
Ulikuwa ndani, mbona nimeongea nao kwa kelele sana.
Jamani, yani vimenikosa hivyo vitu na ndio vitu vyangu hivyo.
We. Hey, mamu huyo.
Lakini shoga yangu leo hujakosa kitu. 2000 nayo unaanzia maisha leo. Kwanza lini nikwambie kitu? Yaani kwanza wewe nimemfanyia huyo. Kuna kitu nataka nimfanyie.
Jamani, sio dokeza hata kidogo.
Yeah? Hey, namsubiri mlengo tu afike. Yaani nimempangia kitu hicho. Hey, sitaki nikupe yote nimalize. Tena leo hii namsubiri tu huyo mlengwa ambaye nataka nifikishie hizi taarifa kuhusu huyo huyo aliyekumwagia chai.
Natamani yani huo muda ufike, naona kama muda unachelewa.
Tena ikifika, yani nitakupa signal ili utoke unisikilize ninavyoyatoa maneno.
Shoga yangu Mariamu huyo wewe.
Hey.
Na bahati mbaya kama nimelala na bundi, kila linalotokea ni mimi tu ndo gundu. Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie, Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie.
Kaka.
Hamna haja ya shikamoo. Hivi utanikimbia mpaka lini?
Kaka, kweli mimi nilikuwa na lengo la kukulipa kabisa. Lakini leo mimi nimekabwa kama hivyo unavyoniona, hata viatu sina.
Nisikilize.
Mimi
Sio nilipe hela yangu tumalizane ndugu yangu. Kwa nini uishi bila amani kwa ajili yangu? Nimechoka kudanganywa. Nimechoka kudanganywa. Leo nataka pesa yangu.
Sawa haki ya Mungu kaka, nimetoka kukabwa sasa.
Nisikilize. Leo amali zangu ama zako, sawa eh? Naomba pesa yangu. Kwa nini ulipokuja kusema una shida mimi nilikusaidia kwa moyo mmoja? Yaani nakuja nyumbani kwako haupo. Ukiniona unaingia chocho. Hapa kwenyewe ulikuwa umenikimbia. Mimi nimekuona nikajikausha kama sijakuona. Hasa ndugu yangu, naomba pesa yangu.
Mimi nitakupa tu hiyo.
Nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki tuzungumze.
Na bahati mbaya kama nimelala na bundi, kila linalotokea ni mimi tu ndo gundu.
Mguu wangu mguu wako, ofisini kwa mjumbe. Twende.
Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie.
Huyu kashindikana huyu. Nitakupata. Mungu nilipata kweli.
Oh, likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie. Mungu nisikie, usinifanyanye nilie.
Dada yangu, bora hata umekuja. Yaani hapa navyoongea na wewe, mwenzako kuna makubwa yamenikuta.
Wapi tena mdogo wangu?
Sio Sara mwanao.
Sara amefanya nini tena?
Dada nakwambia Sara kazua jambo. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, Sara ni mjamzito.
Sara mjamzito?
Yaani nakwambia dada, uso wangu huu mimi hata sijui niuweke wapi. Nimechanganyikiwa sana.
Lazima uchanganyikiwe. Hao watoto wa sasa hivi sijui wanatafuta nini. Na hiyo shule anamwachia nani Sara? Na huyu mwanamume alomtia ujauzito unamjua?
Dada, nimjue wapi watoto wako kuhangaika? Yaani nilichokifanya mimi, Sara nimemtimua aende huko huko kwa huyo mwanaume aliyemtia huo ujauzito. Na hapa kwangu sijataka arudi peke yake. Akitaka nimuelewe, nimemwambia arudi na huyo mwanaume aliyempatia huo ujauzito.
Sara hiyo shule hajamaliza, anaenda kuyatafuta makubwa. Jamani, watoto watatuua hawa.
Yaani dada, mimi nimechanganyikiwa.
Nilikuwa napita hapa naenda zangu kudai kodi zangu, najua tena mwisho wa mwezi huu. Nikaona nipite hapa nimuone mdogo wangu, nakutana na hayo. Pole mdogo wangu.
Asante.
Sara, umeingia hapo unalia. Unanipa wasiwasi. Kuna nini?
Dayo, mama kashajua kila kitu.
Unamaanisha?
Mama kashajua kuwa mimi ni mjamzito.
Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie. Mungu nisikie,